Hebu elezea.
Mwanangu, usione chungu changu ni cheusi sana, usifikirie hakiwezi kikapika chakula kitamu.
Ai, hapo mzee umenichanganya.
We, maisha haya imekuwa magumu sana. We, hii maisha kwa kweli ni ngumu sana. Maisha yangu jinsi yanavyokwenda sio vile nilipanga. Hebu sikiliza siku ya leo nikueleze kuhusu maisha yangu. Unajua kuna kitu inaitwa maisha ya mwanadamu na ambayo ni kitu ambayo watu wengi hawajui siku hii. Mimi kama mzee niliyekula chumvi, maisha yangu haijakuwa maisha yangu. Najua wengi hawawezi wakaelewa ninavyosema. Wengine wanasema anaamba tu, anaamba. Kuna siku nilikuwa kijana kama wewe. Hebu nisikilize. Kuna siku niliishi maisha ya kutamani jinsi unaishi maisha ya kutamani. Naam. Leo unamwona msichana ana hamu ya kuolewa na mwanamume mwenye pesa. Hiyo ni kweli. Utamwona mwanaume ana hamu ya kupata pesa, awe na mali mingi, awe na gari. Hiyo ni kweli. Lakini swali ni moja. Je, utafanikiwa au la? Na kama utafanikiwa, ni kipi kitafanya ufanikiwe? Na utajuaje umefanikiwa? Hebu sikiliza. Waswahili husema ya kuwa mganga na hupwa hali wali mkavu. Lakini methali mimi naona ni kama ni ya uongo. Unaweza ukaangaanga na upwa na upwa yenyewe hata iibwe iporwe, kulingana na maisha ya leo. Na mimi ile chumvi nimekula sasa, itabidi nitulie mahali nizidi kukueleza. Before tuendelee, naomba samahani ufinye hapo chini subscribe button ili niendelee kukujuliza. Haya mwanangu, wacha nizidi kukueleza vile mambo yaliniendea mlama. Mimi kama mzee niliyekuwa natumaini nipate mali mingi sana duniani, masomo yangu ya makelele pia hayakunisaidia. Mwanangu, maisha yako ama maisha ya mwanadamu vile anavyokuwa ni maisha muhimu sana, na vile maisha yako yanakwenda unapaswa kutumia hapa. Unaitwa ubongo. Waswahili walisema akili ni mali mwanangu. Usitarajie fulani wa fulani aje kukuambia fanya hili, la hasa. Wala usitarajie vile unavyo Panga maisha yako ya kwende namna hiyo. Hapana. Nilikuwa pia na wazee waliokuwa na mali, lakini mboma zao sasa hivi zimetokomea. Hawana mbele wala nyuma. Mwanangu, maisha yako ni maisha yako binafsi. Ndugu yako, dada yako, mama yako, baba yako na yeyote unayefikiria anaweza kukusaidia, hawezi kukusaidia. Maisha yako ni sharti upambane na ung'ang'ane ukiwa peke yako jinsi ulivyoumbwa na Mungu. Usiseme wewe umekonda eti huwezi beba vigingi vya sitima kubwa. Hapana. Hiyo ni akili yako umeonyesha hivyo, wala sio mwili wako. Kuna wakati mwingine watu ambao hufanya mambo maajabu na makubwa makubwa sio wale watu mliotarajia, la hasa. Kisa na maana, ukitambua maisha yako utafanya vile ama lile jambo unalokusudiwa kufanya maishani mwako. Usitarajie kuamuliwa maamuzi na mtu mwingine, wala usifuate maamuzi ya watu wengine. Ukiamua leo ni kulima shambani, mwanangu, nenda shambani ukalime. Ukiamua wewe utalala, lala, lakini ujue kila kitu kina consequences ama kina matokeo. Hebu sikiliza. Duniani kuna watu wa tofauti tofauti ambao wanajikaza. Na kwa maana maisha yangu haikuenda namna ilivyoenda, si kukata tamaa hata uzeeni wangu. Usikate tamaa mwanangu. Katika maisha yako uamuzi ni bora, lakini kukata tamaa usikate kamwe. Kuna watu ambao wanaendelea kujikaza kimaisha. Hebu sikiliza mwanangu, wacha nikwambie jambo lingine. Mwanangu, nakwambia maisha yako ni maisha yako. Ukiamua kutembea na njia yako, fuata njia yako.
Ndio mzee.
Mwanangu, nakwambia maisha yako usipangiwe na mtu mwingine. Mtu hasikwambie eti nini huwezi ukaenda mbali maana utembei. Akili yako inaweza ikakufikisha mbali mwanangu.
Hapo ni ukweli.
Unajua wewe ni kijana, na mimi vijana wa leo nawaogopa sana.
Eh?
Kwanza ikifika ni wakati wa mapenzi mwanangu.
Mbona?
Kama kuna jambo imemaliza vijana wengi siku ya leo ni jambo la mapenzi.
Ah.
Ule usichochwe na yule ambaye ameenda akabadilisha ngozi yake. Mwanangu, utatokomea. Usiangalie na macho haya mawili ambayo huwa yanatuhadaa wakati mwingine.
Kuangaliaje?
Unajua wanasema popo mbili zafuka macho, ama ni muto. Mwanangu, hizi methali.
Lakini hapo mzee sijakuelewa.
Wacha nikuambie, mwenda pole huwa hajikwai.
Hebu elezea.
Mwanangu, usione chungu changu ni cheusi sana, usifikirie hakiwezi kikapika chakula kitamu.
Ai, hapo mzee umenichanganya kabisa, sikuelewi.
Wala sikuchanganyi mwanangu. Najaribu kukuambia namna hii, kuwa mtu wa kutumia akili na uwe mtu mwerevu wakati unapanga maisha yako.
Ndio mzee.
Akili yako inaweza ikabadilisha maisha yako,
Hapo ni ukweli.
na maisha yako yanaweza yakabadilishwa na akili yako. Kumbuka mwanangu, mwenda tezi na omo marejeo ni ngamani. Usipate pesa ukaanza kuwadharau walio chini yako.
Ah.
Usiwe mtu wa kwenda Nairobi ukaishi huko, ukaishi na raha za wasichana wanawake, ukamsahau mama yako aliye kule nyumbani uliyemwacha.
Hapo hapo.
Tumia akili mwanangu, na wala usiwe mtu wa kukimbilia mambo. Kuwa mtu wa kufanya mambo na uamuzi.
Ndio mzee.
Na ukifanya namna hii, maisha yako yatakwenda namna Mungu alikupangia, na umwamini huyo Mungu peke yake. Watu watakuja na mawaidha tofauti tofauti, lakini mawaidha yangu mzee usiyasahau kamwe.
Nimekusikia.
Mimi kama mzee siku zangu huku najua zitakwisha, kwa maana tuko safarini. Lakini mimi hata kwa wakati nitapokwenda, wajukuu wako na wana wako usikose kuwaambia mambo haya na mengine yatakayowasaidia.
Ndiyo mzee.
Usiwaache wanako wakaenda wakafakili, wakafikiri, wakafikiri, wakafikiri kikwao mwanangu. Kuwa mtu wa mawaidha, unaambia watoto namna hii, namna hii, namna hii, sio kuwaachilia. Hebu tutakuja kuongea siku nyingine, maana mimi kama mzee natumia akili na naona jua limeanza kupika utosini. Wacha nikwende, lakini mwanangu, fanya mambo na uamuzi, usiwe mtu wa kufikiria ama kukimbilia mambo.